19. Shahidi wa uongo, shahidi wa uongo asemaye uongo. Shahidi wa uongo tuko nao sana, hata tukienda katika koti za dunia hii. Mimi nasemaga hakuna haki kwenye koti, kwenye hizi mahakama za dunia hakuna haki kabisa, kwa sababu wao huwa wanaapa, wanaapa sana, wao wanaapa sana. Kila mtu anaenda kotini huwa wanaapa sana, wanaapa sana, alafu wanatumia hii Biblia, huwa wanatumia hii Biblia, wanasema nitasema ukweli, maneno nitakayosema ni ukweli, ukweli, ukweli mtupu, ila wanaenda kusema uongo ili wamfanye mtu asiye na hatia, kumdhuru mtu asiye na hatia. Amen. Hata viongozi wenyewe wanaojiita viongozi wa serikali ni waongo wa mwisho, kwa sababu wanaitumia hii Biblia kuapa. Wanafikiria Mungu ni babu yao, wanatumia hii Biblia kuapa kabisa kabisa. Wabunge, sijui kina nani, maloya, wote wote wameidharau hii Biblia, wanatumia hii Biblia kuapa ya kwamba watatumikia wananchi kwa ukweli kabisa na kwa moyo wa ukweli na kwa haki. Lakini wanapofika kule, hata rais mwenyewe anatumia hii Biblia kuapa. Juzi juzi hapa Rais Ruto kaingia uongozini mamlakani, katumia hii Biblia. Viongozi wote wanatumia hii Biblia, mahakamani wanatumia hii Biblia, alafu wanaenda kuapa, wanaapa, kumbe wanaapa vya uongo, ni mashahidi wa uongo. Hata wanapoingia madarakani, kumbe huwa wanaongea tu kupumbaza watu. Kwanza wameahidi vitu vya uongo kwenye kampeni zao, alafu wakifika kule kila mtu anaanza kujaza kitambi chake. Juzi juzi Rais Ruto kadanganya watu ya kwamba oh, bottom up, bottom up, atatetea mama mboga, atatetea vijana, anaita mahustlers, watu wasio na ajira watu. Angalia sasa hivi alichokifanya, uongo mtupu, watu wanateseka, ameongezea watu miushuru isiyo na akili, miushuru isiyo na akili kabisa. Yani ushuru ambao hata yani ushuru ambao hauleti picha kabisa. Ushuru, ushuru, ushuru. Watu wanalia kila sehemu. Ni kugumu Kenya, ni kubaya kwa sababu ya uongo wa viongozi, mashahidi wa uongo. Kianza na rais mwenyewe, shahidi wa uongo, asemaye uongo. Acheni kutumia Biblia vibaya. Amen.